Mimi mpaka sasa hivi sielewi, yaani sawa ni mlinzi, lakini mimi nitakuwaje na mlinzi ambaye wewe una nguo mbili tofauti, hii hapa ya blue, hii hapa nyeusi? Sikuelewi kabisa.
Bwana, kwanza mimi nijitambulishe bosi wangu. Mimi naitwa Kidege, I am security. Najua hapa kwako wamekuja walinzi wengi wamelinda na kuondoka, lakini amekuja top creativity, top mbunifu. Mimi ndo mlinzi mbunifu, hakuna ni mimi. Kwanza cha kwanza nabuni. Unaniona hivi niko peke yangu, si ndio? Lakini naweza nikajidabu nikawa kama watu wawili. Hii nyumba ni kubwa sana, naweza nikalinda nyuma na nikalinda getini kwa wakati huu mmoja.
Security, sawa, nisikilize. Yaani hilo sio swali langu. Swali langu ni kwamba wewe hii nguo ni ya blue, hii ni nyeusi, yaani ni kama vile jezi zako haziwiani.
Ah, okay.
Je, wewe ni mlinzi kweli au tapeli?
Ndio maana nikasema swala la ubunifu, creativity. Mimi napenda ubunifu, napenda creativity. Hii nyeusi ni kampuni nyingine na hii ya juu ni kampuni nyingine. Kwa hiyo nimevaa kampuni mbili tofauti.
Maana yake wewe ni tapeli sasa.
Ah, sio tapeli. Yaani nimevaa hizi kampuni ya chini na ya juu ni tofauti. Ili ni, yani walitakiwa waje watu wawili hapa kwako. Lakini nimeamua kuja peke yangu. Yaani wawili wako na mimi, yani wako ndani yangu.
Sasa ni watu wawili au ni kampuni mbili?
Kampuni ziko mbili, silitakiwa waje watu wawili, walinzi wawili. Kwa hiyo nimeamua kuja peke yangu, wawili wapo humu humu kwenye hizi nguo yani.
Yaani ni watu wawili walioko kwenye mwili mmoja, ila nguo tofauti na kampuni tofauti.
Ehe. Creativity. Ndio maana nikasema creativity. Kwa hiyo mimi naweza nikalinda nyuma kule na nikalinda na getini
Yaani unaweza ukajigawa.
kwa wakati mmoja, yeye najigawa.
Huo si ushirikina sasa?
So ushirikina, mambo ya kawaida, creativity tu, sinatembea tu basi.
Eh.
Kwa hiyo hapa hata usiwaze. Kwa hiyo hapo utanipa
Sema umenirahisishia, badala ya kulipa watu wawili sasa nitalipa mtu mmoja.
Yaani kivipi sasa ulipe mtu mmoja?
Si nitakiwa watu wawili?
Eh.
Si amekuja mmoja ambaye ndani yake ni wawili na amekuja na kampuni mbili.
Sasa kiongozi hebu ni
Ndo nikasema nisikilize, ndo nikasema asante, umenirahisishia, nitalipa mtu mmoja badala ya watu wawili, kwa sababu wewe unaweza kujigawa, unaipenda kazi yako.
hujanielewa sasa. Hapa walitakiwa waje watu wawili, si wangelipo wote wawili?
Eh.
Hela yao ndo naichukua mimi. Sasa wewe unataka ulipe kampuni ya chini, hii ya juu itajisikiaje? Lazima unilipe hizi kampuni zote mbili, ndio maana nikakwambia ubunifu. Yaani mimi lazima unilipe mishahara miwili kwa wakati mmoja, sinakuja yani ni kama vile niko wawili.
Mimi nalipa kampuni au nalipa mtu?
Mtu.
Sasa mtu ni mmoja au ni wawili?
Wawili wako ndani yangu.
Lakini akawa mtu huyo
Si ndio wako wawili yani bosi, naweza nikajigawa hapo wewe mwenyewe ukashangaa.
wewe.
Lazima nalinda getini, muda huo huo nipo nalinda sehemu nyingine. Wewe huoni kama nanili hiyo?
Ah, sawa. Pale getini uko wapi? Kwa sababu sasa hivi uko hapa umesema mnaweza mkawa wawili.
Eh.
Pale getini wewe uko wapi? Sioni mtu pale.
Nipo pale.
Eh?
Nipo. Ngoja nikuonyeshe. Si umeona? Si umeniona hapa? Niangalie hapa, si umeniona?
Nakuona hapa.
Ah, ngoja nikuonyeshe. Si huyu huku. Tuko, nimekwambia tuko wawili. Eh.
Sasa ndo wewe ulioko huko. Huyu wa hapa yuko wapi?
Nimekwambia tuko wawili. Huyo hapa, sisi ndio huyo hapa. Hapa huyo hapa, kule nilikuwepo kule ndio yuko huku tena. Kwa muda huu umeona?
Kwa hiyo
Kwa hiyo boss, swala la creativity niachie mimi, ndio maana ni ubunifu tu.
hapo sasa nimeelewa. Kwa kumbe wewe akija mtu getini utakimbia, utaenda getini, si ndio? Akiwa mtu huku ndani pia utakimbia, utakuja huku, si ndio? Maana yake ni mtu mmoja.
Hapo sikimbii.
Yeah.
Sikimbii. Na kuwepo tu, yani mimi nakuwepo tu, naweza nikawepo getini nikamfungulia na mtu ndani.
Naomba hii. Wewe si ni creativity?
Eh.
Na mimi naye nakuaga creativity sana.
Eh.
Sana.
Eh.
Sasa nataka na mimi nikuoneshe ubunifu wangu.
Eh.
Sawa? Umeona hii rungu?
Eh.
Nikikupiga hapa hivi. Sawa?
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe hautaumia. Ila yule wewe hautaumia.
Sawa, ngoja. Sasa umeona kwa mfano kama hapo ukitaka kunipiga mimi, kuna mlinzi mwingine huyu huyu mimi naweza nikajigawa akaamua ugomvi.
Mwingine ndo ataumia.
Ngoja uone. Hapo vipi tena? Mbona mnataka kupigana? Msipigane bwana, ugomvi sio mzuri kiongozi. Aya, si umeona wakule ameamua ugomvi, lakini ni mimi wewe kwa kujigawa. Ndio maana nikakwambia tuko wawili, kwa hiyo ni mishahara miwili tu kiongozi.
Ah, mishahara miwili ndio unayoitaka.
Eh. Eh. Eh.
Afu unanionaje? Hivi wewe ni akili uko nayo, ni utoto au ni nini? Au wewe ni mwizi au eti mwizi, au wewe ni chizi?
Hapana, si nimekwambia creativity.
Haya sawa, basi mimi nakufukuza kazi.
Wewe hapa alitakiwa waje walinzi wangapi? Unanifukuza?
Wawili nakufukuza kazi.
Unanifukuza mimi, si ndio?
Na mimi huwa nafukuza kazi kiustaarabu sana. Ila ukileta ugumu Tunagombana sasa.
Sawa, nimekuelewa. Okay, mimi niliopo hapa nimekubali kufukuzwa kazi. Basi na mimi niliyoko hapa nimesema hivi, sawa bosi, nimekuelewa, nitaondoka hapa kazini, lakini kwa sababu tuko wawili, ngoja wakule uone, yes anabaki ndo huyu hapa naondoka, alafu anabaki wakule, ngoja niende huko.
Wewe najua unataka tena ukimbie uende kule, hapa abaki bila mtu. Sasa nimekufukuza kazi, najua unataka ukimbie.
Ah, kumbe nakimbia.
Eh, na nimemfukuza huyu, nimemfukuza na huyu, yaani wote wawili kwenye mtu mmoja huyu hapa.
Sasa aisee, bosi wangu.
Nimewafukuza kazi.
Bosi, tuna familia sisi, tusamee.